Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa Wakenya. Ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa Wakenya ambako Mwijaku amekuja hapa na kuandika huu ujumbe ambao anasema, WAKENYA mlifurahia sana changamoto zetu. WAKENYA mlifurahia sana changamoto zetu. Sasa tuko na amani na mshikamano, mmekaa kimya kama hamuoni amani tulionayo. WAKENYA mlifurahia sana changamoto zetu. Sasa tuko na amani na mshikamano, mmekaa kimya kama hamuoni amani tulionayo. Tanzania ya Samia, sisi ndio Tanzania ya upendo. So huo ni ujumbe ambao Mwijaku kaweza kuandika kwa Wakenya kwamba walifurahia sana changamoto zipotokea nchini Tanzania. Mwijaku anasema lakini kwa sasa nchi ina amani na mshikamano, wamekaa kimya kama hawaoni kinachoendelea. Anasema Tanzania ya Samia, sisi ndiyo Tanzania ya upendo. Maoni ya watu, kila mmoja amezungumza lake. Kama huyu hapa anasema sawa, amani ipo huku kwenu Tanzania, ila huku kwetu Tanganyika hakuna amani. Huyu anasema amani itakuja baada ya wewe Mwijaku kuzikwa. Huyu anasema umekula hela za kampeni alafu kumbe hata hukutiki. Huyu anasema ila we baba wewe hujakoma tu. Huyu anasema amani ipi unaoizungumzia? Njoo Kariakoo utuambie kaka. Huyu anasema amani wichi tena brother. Huyu anasema kama kumetulia si urudi Tanzania mzee. Huyu anasema kumbe haujarudi alafu unazungumzia amani. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku bwana kuwa amewachana Wakenya kwamba asivyo wametulia tuli.